Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Kwa sasa tunawaletea juu ya taarifa ya usilolijua juu ya taifa kubwa ya Korea Kaskazini. Korea Kaskazini kuna nini bwana vinaendelea? Sasa kupata kutambua kwanza tunawaambia rais wa Korea Kaskazini anajulikana kwa jina la Kim Jong Un ambaye amezaliwa Januari 8 1982. Sasa huyu rais aliweza kuingia madarakani baada ya kufa kwa baba yake, manake ni nchi ya kurisishana utawala. Baada ya kufa kwa baba yake akarisishwa kuwa rais mnamo mwaka 2011. Sasa Korea Kaskazini ndio nchi pekee duniani ambao raia wake hawaruhusiwi kuwa na dini, yaani hakuna Uislamu wala Ukristo, ni marufuku. Korea Kaskazini ndio nchi pekee duniani ambayo vitabu vitakatifu vya dini haviruhusiwi kuingia nchini humo. Sio hayo tu ya Korea Kaskazini, bali rais anayeheshimika kama Mungu kwa upande wao kule wa Korea Kaskazini, kuvaa vimini ni marufuku, yani kama kuna upande wa mavazi kuvaa vimini hairuhusiwi. Rais akiongea ukisinzia unapigwa risasi. Mwaka juzi waziri wa ulinzi wa nchi hiyo alipigwa risasi hadharani kwa kosa la kusinzia kwenye kikao wakati rais akiwa anaongea. Nchi pekee duniani ambayo iliwahi kuiteka nyambizi ya Marekani ni hiyo, yani ni viburi au waliweza kumteka mbabe wa dunia, anasema nyambizi yao submarine ile ya Marekani ilitekwa na hawa watu wa Korea Kaskazini, wanajeuri hiyo. Adhabu ya kifo ni adhabu ya kawaida mno. Ni familia moja tu ndio inayoongoza nchi ambayo ndo nchi inaenda kwa kurisishwana kama alivyochukua rais ambaye yuko sasa hivi Kim Jong Un. Sasa hakuna vyama vingi kule kwa sababu urais ndio hivyo wa kurisishana. Hakuna uchaguzi wa rais na rais ulisishana. Basi kuna staili 18 tu kwenye upande wa kunyoa nywele. Kila raia anatakiwa anyoe hizo staili. Umeona, isipokuwa kunyoa kiduku ni staili anayonyoa rais tu basi. Ndio nchi inayoongoza kwa kuwa na mabalozi wachache duniani kwa sababu haina ushirikiano vizuri na baadhi ya mataifa mengi yao. Umeona, ndio nchi inayoongoza kwa raia wake kutoroka nchini. Yaani wakipata nafasi raia wa nchi hiyo mara nyingi huwa ni wanaondoka moja kwa moja kwa sababu ya sheria ambazo kali ziko kwenye nchi hiyo. Nchi hii kumbuke kwanza haina ubalozi nchini Tanzania. Raia haruhusiwi kuangalia movie za nje ya nchi. Kwa hiyo kama wapenda burudani, yani ni burudani tu za ndani, yani kama movie si nini naangalia za ndani, marufuku movie ya nje ya nchi kuangaliwa. Sasa ndio nchi pekee duniani ambayo rais wake hajawahi kufanya ziara Afrika. Kim Jong Un hajawahi kuzunguka nchi yoyote ya Afrika kabisa. Yani ndio rais pekee ambaye hajawahi kufanya ziara yoyote katika nchi za Afrika. Kwa hiyo mahusiano yake na nchi za Afrika sio mzuri. Ndio maana hata marais wengi wa Afrika kule huwezi kuta wanaenda. Nje ya hiyo ndio nchi pekee ambayo hairuhusi mtu kuomba uraia. Kwenye masuala ya kuomba uraia, hiyo swala sahau sana kwa upande wako kama unataka kuwa raia nchi ile, walio mule mule mule, walio nje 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 basi. Umeona, ndio nchi pekee duniani ambayo raia wake haruhusiwi kutoka nje ya nchi isipokuwa kwa kazi maalum ya kiserikali, mfano labda mabalozi wale, manake wana kazi maalum za kiserikali ndio wanaenda kukaa kwenye hizo balozi zao za nchi nyingine. Kwa hiyo labda kuna kazi nyingine inakutaka kabisa uende nje, ndo unaruhusiwa kibali na serikali kwa ajili ya kwenda nje. Kwa hiyo ukikaa ndani ni kukaa ndani. Sijui una hela zako sema nataka niende nikatembee bwana labda Mlima Kilimanjaro nikaangalia nikatalii, sijui nikatalii Mikumi. Kwa hiyo hicho sahau kwa nchi ya Korea Kaskazini. Pia hutumia kalenda yao kipekee yao. Yaani kwa sasa ni mwaka 105. Huanza kuhesabu mwaka toka babu yake na rais ambaye yuko sasa hivi Kim Jong Un kufa, ndo anahesabu kalenda. Kwa hiyo toka alivyokufa rais ndo wao wanaanza sasa mwaka moja, mwaka mbili, mwaka tatu mpaka sasa hivi wako mwaka 105. Kuvaa jinsi ni marufuku kwa kule upande wa Korea Kaskazini. Bangi ruhusa kuvuta, kulima na kuuza kwa nchi hiyo ya Korea Kaskazini. Ni marufuku kuongea Kiingereza, kwa lugha ya Kiingereza ile, na ukigundulika unaongea Kiingereza unanyongwa. Hiyo Korea Kaskazini hiyo nayo. Kwa hiyo baadhi ya vipengele hivyo ambavyo wananchi wake wanaona sio sawa, ndio maana wao wanakimbia. Wakipata chance ya kutoka tu nje basi yeye ndio ntolee. Ndio nchi pekee ambayo inaongozwa kuwa na mabalozi wake wakistaafu kuto kurudi katika nchi yao na utoroka huko, kama nilivyokuambia awali kwamba mtu hatoki bila kibali maalum cha serikali. Kwa hiyo kama mabalozi wakistaafu hawatakaki kabisa kurudi kwenye nchi yao, kwa hiyo wanaendelea kubaki katika Nchi husika au wanakimbia mbali zaidi ili kuepuka kurudishwa nchini kwao ambako wanakuwa kama ni gereza, hakuna kutoka bila visa. Ndio nchi pekee ambayo rais mdogo duniani. Kwa hiyo hii tunaona raia wa Korea Kusini haruhusiwi kuingia Korea Kaskazini, ila raia wa Korea Kaskazini anaruhusiwa kuingia Korea Kusini. Sasa wenyewe tu Korea kwa Korea hawaendani. Kwa hiyo wa kaskazini anaruhusiwa kuingia kusini, ila wa kusini haruhusiwi kuingia kwenye nchi ya watu. Kwa hiyo kama nilivyokuambia awali kwamba wanapinga vikali mtu yoyote kuhusika kuingia wa nje kuingia kwenye nchi yao, hawataki kabisa hicho kitu, na ndio nchi pekee ambayo ina rais mdogo zaidi duniani. Sasa rafiki mkubwa sana wa hili taifa ni China, ndo wanaendana sana. Wanakwambia kwa kule, wanakwambia kinyesi ni mali ya serikali na kuna siku maalum ya kukusanya. Watu wanaibiana sana hadi kinyesi hicho kwa siku hiyo ikishafika hiyo, kwa sababu lazima ukutwe nacho, yani maanake ni mali ya serikali. Kwa hiyo wanakuja kukusanya kama watu wanavyokuja kusanya kodi sijui nini, kwa hiyo nao kinyesi kinakusanywa. Sasa wanakwambia siku sasa wanakuja uwe na kinyesi kichache. Sasa hapo ndo utakapojua serikali ina ugumu, ina uwezo gani. Manake kujua ni ruksa ila ufe kweli, bila kufa basi utakiona cha moto kwa nchi hiyo ya Korea Kaskazini. Kwa hiyo unaweza ukajua, ila ukishindwa kufa wakajua kwamba wewe ulitaka kujua afu umeshindwa, basi adhabu yake utaiona mwenyewe kwa nchi hiyo ya Korea Kaskazini. Na hii ndiyo Korea Kaskazini. Kinyesi ni mali ya serikali, sababu hutumia kuzalishia umeme na nchi hiyo haina umeme wa kutosha. Kwa hiyo manake nguvu nyingi ya nyuklia, ambao vinu vya nyuklia na mitambo ya nyuklia hiyo inatengenezwa katika utengenezaji wa nyuklia, energy nyingi inatengenezwa katika, imewekezwa kwenye upande wa nyuklia. Kwa hiyo nchi inakosa hata uwezo wa umeme wa kujifulia umeme, kwa sababu madini yale yanayotengeneza nyuklia yanaweza kufua umeme, ila wao wanafulia sana vinu vya nyuklia. Sasa hii inasababisha wategemee umeme kutoka kwenye kinyesi cha binadamu na vinyesi kwa ujumla. Kwa hiyo ndo maana watu wanaibiana hadi kinyesi. Ikifika siku ya kukusanya vile vinyesi, alafu viko vichache labda sehemu fulani. Kwa hiyo hiyo ndo hali ambayo ilivyo kwa uchache, hali ambavyo ilivyo kwa Korea Kaskazini. Unaona, ungekuwa kwenye nchi hiyo, msikilizaji na mtazamaji, ungekuwa wapi? Kwa hiyo unakuta muda unafika, wananchi wanaambiwa kusanya kinyesi, viko vichache, wengine wanaiba vya wenzao kwa ajili tu ya kuepuka mikosi na misala kwa huyu rais na serikali yake. Ungekuwa wewe, ungeweza kuishi? Asante sana, endelea kusikiliza na kuangalia Bongo5. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Kwa sasa tunawaletea juu ya taarifa ya usilolijua juu ya taifa kubwa ya Korea Kaskazini. Korea Kaskazini kuna nini bwana vinaendelea? Sasa kupata kutambua kwanza tunawaambia rais wa Korea Kaskazini anajulikana kwa jina la Kim Jong Un ambaye amezaliwa Januari 8 1982. Sasa huyu rais aliweza kuingia madarakani baada ya kufa kwa baba yake, manake ni nchi ya kurithishana utawala. Baada ya kufa kwa baba yake akarithishwa kuwa rais mnamo mwaka 2011. Sasa Korea Kaskazini ndio nchi pekee duniani ambao raia wake hawaruhusiwi kuwa na dini, yani hakuna Uislamu wala Ukristo, ni marufuku. Korea Kaskazini ndio nchi pekee duniani ambayo vitabu